Najua unaumia, lakini unanificha tu.
Mbona na wasiwasi? Isije kuwa amesikia maongezi yangu kuhusu Junior.
Ingilia kati, e Mungu e Baba e, maana wewe ndo nguzo ya.
Anifa,
Abe,
najua una wasiwasi sana kutokana na majibu ya daktari.
Bila shaka utakuwa unakumbuka vizuri mama. Kuna siku nilishai kukwambia kwamba kuna malkia ambaye amefanikiwa kutawala ngome ya moyo wangu.
Ah, Sawa mwanangu. Haya, huyu malkia anatokea upande gani? Na ni nani hasa?
Nilijua tu kwamba utaniuliza hilo swali, kwa sababu wewe mamangu waga unapenda kuvijua vitu kwa haraka haraka. Siku ya kesho ndo siku ambayo mimi pamoja na huyo malkia tumepanga nimlete hapa nyumbani, nimtambulishe, akufahamu na wewe umfahamu, na baada ya hapo tupange sasa taratibu za ndoa, lini tunaenda kuchukua jiko.
Haya sasa babangu, vipi kuhusu Kim?
Ingilia kati, e Mungu e.
ni kweli mume wangu, nina wasiwasi na majibu ya daktari. Kama ikiwa ni kweli mimi siwezi kushika tena mimba, nafikiria mapenzi yako kwangu nihisi yatakuwa yameshuka.
Njoo.
Mama, Kimu mimi simpendi, simuhitaji na simtaki kabisa katika maisha yangu. Mimi Kimu sio chaguo langu hata kidogo. Ila kesho ndo utamfahamu mwanamke ambaye mimi nampenda na yeye ananipenda na ana sifa zote za kuwa mke wangu. Lakini sio Kim, mimi Kim simuhitaji kabisa, simtaki. Na sio tu simtaki, hata jina lake sitaki kulisikia katika masikio yangu.
Sawa mwanangu, mimi nimekuelewa. Cha kwanza nashukuru sana kwa sababu ilikuwa ndo ombi langu kila kukicha. Mwanangu utashaoa, nipate mjukuu na mimi eh? Midhali ushampata mwenza wako mwanangu eh? Sasa mimi ni nani nipinge? Wakati ndo kila siku nilikopo nakaa naomba mwanangu utashaoa we eh? Oa kabla sijafa mama yako, nataka nione wajukuu. Sasa leo ushampata, mimi ni nani nipinge babangu? Yaani cha muhimu hapa ni kuomba Mungu tu kuche salama, Mwenyezi Mungu atuachie pumzi, nisubiri huyo mkamwana wangu kesho aje. Yaani nina raha.
Anifa, mke wangu, mara kadhaa nimeshakwambia kwamba sipendi kushuhudia chozi lako litokanalo na uchungu, bali natamani nione chozi lako linalotokana na furaha. Sikia nikwambie, nilikwambia kwamba yale ni majibu ya daktari tu. Ni kweli vipimo vya daktari vimesema kwamba huwezi kubeba ujauzito tena, lakini yupo Mungu ambaye yeye ni tumaini letu na anabatilisha kila lisilowezekana.
Anahakikisha linawezekana. Kwa nini tusimfanye wewe kuwa tumaini letu, kuwa kimbilio letu, kuwa faraja yetu katika maisha yetu, mke wangu? Kwa maana tukimlilia yeye anaweza akatupatia mtoto.
Nalijua hilo mume wangu.
Hapana Hanifa, usilie. Usilie mke wangu, mimi bado nakupenda. Lakini pia hata kama hatutakuwa na uwezo tena wa kupata mtoto atokanaye na viuno vyetu, bado tuna uwezo wa kuchukua mtoto katika vituo vya kulelea watoto yatima. Tuna uwezo wa kufuata utaratibu, tukachukua mtoto na tukaishi naye kama mtoto wetu, tukapatia upendo kama mtoto wetu, na sisi tukapokea baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana muda wote nakwambia hatupaswi kukata tamaa, mke wangu.
Zawadi!
Kuna watu wapo kwenye ndoa, ila furaha ya ndoa waipati, na wakipata hawapewi kwa wakati. Hayo ndiyo maisha.
Zawadi! Weza! Umelala mdogo wangu. Sasa Zawadi, naomba tusahau mambo yote yaliyopita. Mimi na wewe tusahau yote. Na nakushauri mdogo wangu, hata siku ije upata mchumba, mume, usiwe bwege kama mimi bosi wako. Lakini Zawadi, mimi nina wivu, sio karibu na mume wangu. Sawa mdogo wangu. Maskini Junior mwanangu, nakupenda sana. Sasa unasikia Zawadi, leo mimi, wewe, Junior tunalala hapa. Sio kwamba nikisema tunalala hapa na Junior wewe ndo uende kwa mume wangu. Wote tunalala hapa, wewe, Junior na mimi. Leo nalala na mwanangu, sawa? Sio tulale hapa alafu utoke wewe umfuate baba Junior, maana nakujua wewe na macho yako ya wiziwizi, hamna kutoka. Mimi wewe ni hapa tunalala, sawa? Sogea huko lale na mama. Sogea bana. Junior, baba, mwanangu.
Maisha yana changamoto nyingi, sio kazini tu, hata kwenye mapenzi.
Madam Sania, hakika hujawahi kuniangusha. Umenitafutia chombo cha kwenda kabisa hiki. Sasa ngoja nikupatie.
Toka hapo bwana wewe.
Dada wewe naye mbona unanizibia riziki?
Unajizungusha. Riziki gani unajizungusha nini? Kakae bwana.
Nadhani iko sawa.
Iko sawa babangu.
Lakini hakikisha unaenda kutumia ulichokitoa, usizidishe.
Madam Sania atakunipa ofa siku moja moja.
Sasa dada, mambo gani unanifanyia? Dada. Dada.
Kuna watu wapo kwenye ndoa, ila furaha ya ndoa waipati, na wakipata hawapewi kwa wakati. Hayo ndiyo maisha. Tena wanadharaulika ndani ya ndoa, mpaka wanapata fikra za kuchiti.
We Kim, nini? Eh? Unalia nini?
Huwezi amini Sania, dunia ina huruma hata kidogo. Yule mwanaume ambaye mimi namfikiria namuwaza kila siku, kesho anaenda kutambulisha mwanamke mwingine kwao.
Kutambulisha hiyo vipi?
Nimesikia kwa masikio yangu.
Sasa sikiza nikwambie Kim. Yaani hata ukilia haiwezi kusaidia kitu chochote. Hapo inabidi unyamaze, utulize akili yako, upumzike. Ukimaliza hapo tujue tunafanyaje. Maana hapo utalia, utafanyaje, ndio ishatokea. Sawa?
Mimi naona sina hata muda kupumzika. Kwa haya mawazo, nilikuwa naomba unitafutie mtu nikapumzike nawe.
Kwenye hilo mama, haina shida. Kwa usijali kabisa. Yaani hilo tu umepata. Sawa?
Kuaminia.
Subiri kidogo.
Sawa.
Bosi. Bosi, dada ame.
Zawadi, mchukue Junior na mkalale kwenye chumba changu.
Lakini bosi, nawezaje kwenda kulala kwenye chumba ambacho unalala wewe na Mama Junior?
Usiwe na hofu kwenye hilo. Mimi ndo na mamlaka yote kwenye nyumba hii na nimekupa ridhaa kwenye hilo. Kwa hiyo nendeni mkalale, hamna shida.
Lakini vipi dada asubuhi akiamka na akatukuta tumelala chumbani kwake? Haitaleta picha nzuri. Mimi nawaheshimu sana Boskai.
Fine. Basi nendeni mkalale kwenye chumba cha wageni.
Sawa. Alafu bosi, nimepigiwa simu nyumbani. Mjomba wangu ni mgonjwa sana, amezidiwa. Naomba siku ya kesho niende nikamtembelee.
Oh, poleni sana.
Wala usiwe na hofu. Kesho unaweza kwenda kumuona, lakini usichelewe kurudi, sawa?
Sawa. Kwa hiyo bosi, wewe na dada mnalala?
Wewe, maneno gani unaongea hayo? Kuwa na imani, hakuna lolote litakalotokea. Fuata maagizo yangu.
Sawa bosi.
Kuna watu wanatamani kuwa single ili mradi tu watimize malengo. Kitu mapenzi kwao ni jakararo, mana yashawaumiza yashawaliza mpaka wamesema no kwenye maisha yao. Maisha, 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 maisha.
Madam Sania, mambo vipi?
Mambo safi tu.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Vipi, umeniandalia leo kitoto kibichi ambacho kitanipa raha, nikajisikia raha duniani.
Yaani bosi wangu, katika kitu ambacho leo nimepatia, nimekutafutia vitu vyako kabisa. Yaani mtoto ameumbika, mtoto yuko vizuri, kwanza mambo anayaweza.
Kweli eh?
Kwa hiyo kuhusu hilo usiwe na shaka kabisa.
Kim rafiki yangu, mi kila siku nakwambia, achana na habari za wanaume. Wanaume utamkabidhi moyo wako kwa dhati kabisa, utampenda. Mwisho wa siku anakuja kukupiga tukio, moyo wote unakufa ganzi. Sasa angalia nini kimetokea sasa hivi. Watakuchezea bure wanaume. Hebu kuwa kama sisi.
Atanifanyia massage, si unajua lazima nikande kanda nibonyeze bonyeze eh?
Yaani huyo vitu vyote ambavyo hujawahi kufanyiwa katika hii dunia, yeye anaviweza. Kwa hiyo leo utafurahi sana. Wewe andaa tu hizo sasampa.
Ah, Sania kwa sasamba na wewe uko vizuri. Ila anyway, usijali, mimi ndio Bilokobie, mzee wa manoti. Kwa leo kama unavyonijua nalipa kwa dola.
Hapo ndipo ambapo unanifurahishaga bosi wangu. Unaga mbambamba, yaani una show ndogo kabisa. Kwa hiyo na mimi lazima nikufurahishe.
Kweli eh? Alafu ukinifurahisha hata wewe utakuwa umejifurahisha pia, kwa sababu hata wewe utapata. Si unajua mambo ya madolari.
Kwa hichi kitu cha leo, wewe mwenyewe utasema la mbona ni gani ndogo. Ni kitu kimekaa cha moto. Kwa hiyo usijali kabisa kuhusu hilo. Sasa acha niende nikakufanyia mazingira.
Kweli. Poa, nasubiria.
Girls, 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 girls.
Ah, mapema sana. Mtu wenyewe hana maajabu wala nini. Kimoja tu chali na
Okay, mami, nimekutafutia kile ambacho ulikuwa unataka. Na sio kile tu, ni zaidi ya kile. Kwa sababu nimekutafutia mwanaume mwenye pesa. Yaani pedeshe. Na sio pesa tu. Analipa kwa dola. Mshawahi kulipa kwa dola nyinyi?
Ana bahati.
Sio bahati tu, ana bahati kupitiliza.
Bahati ya kuolewa ndo ana.
Wewe unayo kazi kupata wanaume ambao hawana maana tu. Kwa hiyo mama, starehe zote ambazo unataka kufanya basi utalipwa kwa dola. Wow.
Usirudie tena kufanya hivi.
Hali mambo siyo shwari, upepo na tufani vinanisukuma mi, hata riziki ninayoipata mi haitoshelezi kulisha famili. Ingilia kati, e Mungu e Baba